Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Yaqulu Allahu fi muhkami kitabihi at-tanzil wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin bima kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun lin-nas waliyundhiru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyatadhakkara ulul albab. Sadaqa Allahul azim wa sadaqa nabiyyuna al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni katika iman, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala sanaishu maa awakhiri surati Ibrahim. Tutakuwa na aya ambazo ziko mwisho wa suratu Ibrahim. Ni aya 5 ambazo ziko mwisho wa suratu Ibrahim. Hadhihi alayat tusawwiru lana mashahida yaumil qiyamati. Aya hizi zinatupigia picha na kutuelezea matukio ya siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, na lengo hasa la kuumbwa huyu binadamu amwabudu Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala binadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Akampa maelekezo, fata njia hii na njia hii usifate. Baada ya hapo akaandaa mazingira ya siku ya Kiyama ambayo ni mazingira ya milele kwa wale ambao watafata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watapata maisha mazuri siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Na wale watakaoenda kinyume na mwongozo wa Allah watapata tabu siku ya Kiyama na maisha mabaya. Sasa katika aya hizi anazungumzia matukio yatakayotokea siku ya Kiyama. Anasema siku hiyo ya Kiyama, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa. Ghaira al-ardhi, itakuwepo ardhi nyingine isiyokuwa hii tunayojua sisi. Hiyo ni siku ya Kiyama. Ardhi itabadilishwa isiyokuwa hii, aidha itakuwa ardhi nyingine kabisa, au itakuwa ardhi hii hii ambayo tunaijua sisi, lakini itakuwa katika mfumo mwingine. Ardhun khalat anil jibal, ardhun khalat anil ashjar, wa khalat anil an'am wal bahaim, wa khalat anil adamin, wa khalat anil jan, wa khalat an kulli ma ta'rifu ma yakunu fi hadhihi al-ardh. Ni ardhi ambayo itaepukana na majabali, itakuwa haina majabali. Ni ardhi ambayo itakuwa haina watu. Ni ardhi ambayo itakuwa haina majini katika ardhi hiyo, Hakuna mimea, hakuna bahari, hakuna chochote. Ni ardhi ambayo iko nyeupe kabisa. Ardhun lam turtakab fiha aljarima, ni ardhi ambayo haijatendewa dhambi juu yake, tofauti na ardhi hii ambayo inanuka madhambi ya wanadamu na majini. Watu hawaishi kudhulumiana humu katika ardhi hii, watu hawaishi kuuana, kumwagana damu. Ardhi ambayo imejaa maasi itakuwa sio ardhi hii, itakuwa ni ardhi ambayo khalat an kulli shay'in, ardhun lam turtakab fiha aljarima, ni ardhi ambayo hakuna dhambi ambayo itatendwa katika ardhi hiyo. Hiyo ndio ardhi ambayo Allah baadaye atakuja kuwakusanya waja kwa ajili ya kuhesabiwa. Yauma tubaddalu al-ardhu, siku ambayo ardhi itabadilishwa. Sasa ikiwa hii ardhi ambayo tunaishi sisi ndio itabadilishwa, wakati huo inafanyika, inatokea hayo mabadiliko, aina takunu almakhluqati anadhak, hivyo viumbe vitakuwa viko wapi wakati huo? Ardhi si inabadilishwa? Sasa wakati ardhi inabadilishwa, hao viumbe watakuwa wako wapi? Maana kama mtu amejenga nyumba yake, halafu baada ya kukaa akapata visenti viwili vitatu, akaona hii nyumba mbaya, nataka nibadilishe, nataka nijenge jumba la kisasa, niweke mjengo si wa nchi hii kabisa. Itabidi afanyeje? Itabidi abomoe. Wakati anabomoa ile nyumba, si atakuwa anatoa kila kilichokuwemo katika nyumba ile? Kama kuna watu itabidi watu kwanza watoke, maana haiwezi nyumba ikabomolewa alafu watu wamo humo ndani, alafu kuna watu wanakaa wanapika, halafu nyuma huku nje kuna watu wanabomoa bomoa bomoa. Watu watatoka kwanza. Kama kuna vitanda vitatolewa, vyombo vitatolewa, mafanicha yatatolewa, kila kitu. Yabqa baitun kabaitin, inabaki nyumba kama nyumba peke yake, alafu watu ndio wanabomoa. Sasa linakuja swali, hii ardhi hii wakati huo itabadilishwa na kuwekwa ardhi nyingine au kufanyiwa mageuzi, hawa viumbe watakuwa wako wapi? Ina maana ardhi itabadilishwa na viumbe watakuwa humo humo. Ukijibu swali hili ukisema au viumbe sio watakuwa washakufa wote, washakuwa kaburini huko, hawana habari ya kinachoendelea katika ardhi, tunasema kwamba huko huko makaburini waliko, maana hilo kaburi pia nayo ni ardhi, ni sehemu ya ardhi. Sasa kama watu wote watakuwa ndani ya makaburi, sasa hiyo ardhi inabadilishwa hivi, inakuwa kuwaje? Yani unapata picha gani hapo? Sasa huo ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uwezo wake. So Allah anafanya anachokitaka. Na ukiuliza swali hili, kwa nini usijiulize lile swali linalosema kwamba wakati mchana unafika na kuingia, huo usiku unaenda wapi? Kwani siku na al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Sasa wakati mchana unapoingia, usiku unaenda wapi? Na wakati usiku unaingia, unapoingia, mchana unaenda wapi? Unakuwa unaenda wapi? Ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakama yaghibu an-naharu fi waqti tulu'i al-laili fakadhalika yubaddilu Allahu al-ardha ghayra al-ardhi. Kama usiku unapotoweka wakati wa mchana unapoingia, Allah atakuja kuibadilisha ardhi hivyo hivyo. Lakini katika vitabu vya tafsiri vingine wanasema wakati huo ardhi Allah anaifanyia marekebisho, hawa wanadamu viumbe wote watakuwa katika sehemu inayoitwa sirat, watakuwa wamekaa sehemu hiyo, halafu huku Allah anafanya mageuzi yake na ufundi wake katika ardhi, anaifanyia mabadiliko, wao watakuwa katika sirat. Hii kauli hata Jalalaini, tafsirul Jalalaini ameitaja katika kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani, yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataibadilisha hii ardhi na kuileta ardhi nyingine. Wabarazu lillahi, tena ghaira al-ardhi was-samawati, na mbingu pia itabadilishwa. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na viumbe wote watadhihiri na kuchomoza waje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alwahidi aliyekuwa yuko peke yake Allah, alqahar ambaye ni mtenza nguvu, manake hakuna aliye juu yake. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuhesabiwa. Halafu Allah akasema katika aya inayofuata, watara almujrimina yawma idhin, utawaona wenye kufanya makosa wale waasi Siku hiyo ya Kiyama, mukarranina, wamefungwa minyororo. Mukarranina maana yake wamefungwa pamoja na mashaitani. Maana yake waasi wa kibinadamu watawekwa pamoja na waasi wa kishetani, wa kijini. Mukarranina, aliqtirani, watakuwa pamoja. Mukarranina fil asfad, tena amefungwa na minyororo. Al asfad bimaana salasil, minyororo. Sarabiluhum, hizo nguo zao tu ukiziona, min qatrani, zinawaka moto. Manake hizo nguo zao watakazovaa tu basi zinawaka moto, ndio mavazi yao. Katika aya nyingine akaeleza kwamba vyakula vyao pia ni moto, yani nguo zao watakazovaa ni moto, vinywaji vyao ni moto, vyakula vyao ni moto. Illa hamiman wa ghasaqa, isipokuwa kinywaji chao itakuwa ni maji ya moto, wa ghasaka, na usaha na miba. Watu wa motoni hao. Sarabiluhum, nguo zao, min qatranin, zimetoka katika moto, zinawaka. Wataghsha wujuhahumun naru, na ule moto utafunika nyuso zao. Maana yake moto utakuwa mkubwa mpaka utafunika nyuso zao kutokana na uzito wa siku ya Kiyama. Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Ayo Allah anafanya haya yote ili apate kuilipa kila nafsi kile ilichochuma. Kila mtu atalipwa kwa mujibu alivyochuma. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi sana wa kuhesabu. Usije ukasema watu wote hawa kuanzia Adamu mpaka siku ya mwisho Allah atawahesabu vipi? Tena hisabu yenyewe ni hisabu ya ndani ya sakabidhabti, mpaka dugu pia litahesabiwa. Allah ataweza vipi kuhesabu? Tena Allah anahesabu mara moja tu. Sari'ul hisab, ni mwepesi sana kuhesabu, achelewi. Hadha balaghun linnas, Qur'ani hii tunakusomeni nyinyi Makuraishi na nyinyi mnaonisikiliza sasa hivi ni ukumbusho kwa watu. Balaghun, tunaifikisha Qur'ani, tabligh ni ukumbusho kwa watu. Tena sio ukumbusho kwa waumini peke yao, bali watu wote wanatakiwa kukumbushwa kwa kupitia Qur'ani hii. Hadha balaghun linnas waliyundhiru bihi, na ili waliyundharu bihi, ili wapate kuonywa hao watu kwa kupitia Qur'ani hii, wapate waonyeke, wapate mawaidha kwa kupitia Qur'ani hii. Waliyalamu, na wapate kutambua, annama, ya kwamba huwa yeye Mwenyezi Mungu, ilahun, ni muabudiwa, wahidun, aliyekuwa yuko peke yake. Waliyadhakkara ulul albab, na ili apate kukumbuka mwenye akili, wapate kukumbuka na kuizingatia Qur'ani hii wale wenye akili. Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin akfaluha, hivi hawaizingatii Qur'ani au katika nyoyo zao kuna kufuli? Tunasomewa aya hizi ili tupate mawaidha na tupate kukumbuka. Hadhihi alayat allati aradtu an adliya dalwi fi hadhihi aljum'ati alyawm tatahaddathu an mashahidi yawm alqiyama kama qulna anifan. Hizi aya ambazo tumezitafsiri sasa hivi katika hutuba ya kwanza tumesema zinazungumzia matukio mazito ya siku ya Kiyama kama tulivyoeleza katika hutuba ya kwanza. Na kweli siku ya Kiyama ni siku nzito sana, na moto ni majanga yaliyokuwa makubwa sana. Ndio maana Muhammad Ratib An-Nabulsi katika wanazuoni wanasema mashidda ba'da an-nari bishidda wa masaada ba'da al-jannati bisaada, hakuna shida baada ya moto na wala hakuna mafanikio na furaha na starehe hasa baada ya pepo. Kama unataka starehe hasa basi pepo, na kama unataka majanga basi ni moto. Na kafiri anapotolewa roho anaonyeshwa makazi yake ya motoni, pale ndo atakapoenda kukaa. Akishayaona tu yale makazi atatamka maneno, atasema wallahi ma raaitu sharran qattu, wallahi katika maisha yangu yote nilioishi sijapata kuona shida kama hii ya moto. Huko duniani kuna watu wamepata dhiki, kuna watu wameteseka, lakini sijapata kuona mateso makubwa kama haya ya moto. Na mja mwema akitolewa roho vile vile anaonyeshwa makazi yake ya peponi, anaambiwa pale unapaona pale ndipo utakapoenda kukaa. Atatamka maneno na yeye atasema wallahi ma raaitu khairan qattu, wallahi sijapata kuona kheri na starehe kama pepo. Huko duniani kuna watu wanaenjoy, duniani kuna watu wanaishi maisha mazuri. Wewe Asikwambie mtu. Lakini pamoja na maisha yote wanaoishi, hizo starehe zote ambazo wanapata, haijazidi pepo. A'adtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah anasema mwenyewe, nimewaandalia waja wangu mambo ambayo jicho la mtu halijapata kuona, sikio la mtu halijapata kusikia, wala akili ya mtu haijapata kufikiria. Katika kaburi Allah, katika athari zinakuja zinasema kwamba inkana haditha min rasulillahi au aqwala min alulama, ikiwa hadithi ya mtume au kauli za wanazuoni, wanasema alqabru rawdhatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Kaburi ni shimo katika mashimo ya peponi, ni bustani katika mabustani ya pepo, au ni shimo katika mashimo ya moto. Ina maana kama mja mwema akiingia katika lile kaburi tu anaanza kupata neema zake mle mle kaburini, na kama ni muovu basi yale mateso anayapata mle mle kaburini. Sasa mja mwema akishapata yale, yani zile neema akishazipata zile za kaburi, atatamka maneno, atasema ya Rabbi, tunasikia baada ya kufufuliwa kuna pepo huko, kuna neema, lakini kutokana na hizi neema za kaburini ambazo tunazipata hapa, bora tusitolewe, tukae humu humu, hatutaki tena kwenda peponi, nishasamee pepo, bora nikae humu humu kaburini, maana humu kaburini kuna neema wewe. Wanasema maneno hayo. Wanasema maneno hayo wakati gani? Wakati hata hiyo pepo hawajaiona maskini. Wameonjeshwa tu zile neema za kaburini. Ana mbona unasema hivyo, hiyo pepo ushaiona wewe? Au unasema tu mimi sitaki kutoka kaburini humu, hizi neema hizi. Na kafiri vile vile atasema naye baada ya kupata kipigo cha kaburini, atasema ya Rabbi, nasikia kwamba baada ya kaburi kuna moto huko unatusubiri, lakini hizi shida ambazo mimi nazipata hapa kaburini, bora tu ndio huko motoni, maana hapa kuna shida hapa kaburini hapa, bora ndio motoni. Anaambia wewe unasema hivyo, moto ushauona wewe? Au unasema tu ndio motoni? Ndio maana Bwana Mtume katika athari inakuja anasema kwamba hajakutana mwanadamu na kipengele kizito, maisha magumu kama mauti na maisha ya kaburini. Yaani mauti kama ni shida, basi mauti ni shida kubwa sana. Halafu anasema wal mautu ahwanu mimma ba'dahu, mauti ni katika kituo kizito, lakini yale mambo ambayo yatakuja mbele baada ya kifo yani mauti ni mepesi sana. Yani maisha ya mbele ya kaburini ni mazito sana, lakini maisha ya kaburini si lolote si chochote kama maisha ya moto. Kafiri atasema kutokana na shida za kaburini bora tu nde motoni. Sasa wakati anafufuliwa sasa, si anasema bora nde motoni, akishaoneshwa kwamba haya ndio makazi yako ya motoni, atasema da, kumbe huu ndio moto huu, bora arudi kule kule kaburini. Moto siuwezi, kaburi lina shida, lakini bora kule kule kaburini, huku mimi sikuwezi. Ndio maana kuna aya chungu mzima zinaeleza kwamba kafiri atatamani arudi tena kaburini, ya laitani kuntu turaba, bora nirudi kaburini. Wengine atasema wayadu thubura, atatamani afe tena arudi kaburini ili atoke katika moto. Na katika aya nyingine qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, watasema kumwambia yule msimamizi watu wa motoni, ewe Malik, bora sisi tufe tu twende kaburini. Unaona, kule mwanzo alisema tutoe tutoe tunataka twende motoni, hasa mbona mtakurudi? Kaeni humo. Allah anasema dhuqu adhab alhariki, onjeni sasa adhabu ya moto, si mliitaka nyinyi? Ndio hiyo. Na wale watu wa peponi ambao wamesema sisi hatutaki tena kurudi, hatutaki tena kwenda peponi, bora humu humu kaburini. Wakishaiona sasa hiyo pepo hiyo, wataona da, sisi tumeona kule kaburini kuna neema, kumbe peponi kuna neema nyingi eh. Ndio atuambie he, ndio hizo. Haya ndio yale malipo ambayo mlikuwa mkiyatenda duniani. Sasa haya yote ni mashahid na matukio ya siku ya Kiyama. Tumeeleza tu leo kwa mukhtasar. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati was salam haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allahumma ba'id bainana wa bainan nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.